Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama ilivyo ada, tunaingia kwenye busati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Tofauti ya inuka na inika ni nini?
Inika ni kuinama na inuka ni kuinamuka.
Ile nachotea mtu kama maragwe na inika.
Inuka ni kupanda
kutoka steji fulani mpaka steji nyingine.
Pandisha, yani inuka, simama juu. Alafu inika ni kama kubeza, kudharau, kuzomea mtu.
For example, mtu anataka kuanza biashara ainuke, kwa maoni yangu.
Inika ni kufanyaje?
Mimi si mwalimu wa Kiswahili, ni swali ngumu kidogo.
Kuanika nguo
ama kuweka ndani kitu chini ndio inue tena.
Inika ni kama kujishusha hadhi, na inuka ni ile hali ya kuwa, hali ya kuinuka yani.
Kuichika.
Inuka ni kuamuka na inika ni kutoa kitu kwa shimo ama chini.
Ukae alafu ambwe enuka, yani enuka juu, yani kama kisawe cha simama. Inika naweza sema kama yani kumdunisha mtu.
Inuka ni kuinua kitu na inika ni kuanika kitu.
Inuka ni kuamuka kutoka chini usimame. Inika ni kuchukua nguo chafu weke ndani ya maji ili kesho upate kuifua.
Inuka ni kusimama penye umeketi, alafu inika ni kuinama ile wakati kama unafua.
Inuka ni kinyume cha inuka, inika.
Umeketi kwa kiti, ukisimama tayari umeinuka.
Inuka ni kaa kupaa kitu juu.
Ameangukia mali akapata pesa, sasa ameinuka, ama kwa lugha nyingine tutasema kuomoka.
Kumeketi alafu umesimama, hiyo ndio kuinuka. Na inika nayo nafikiria ni kutoka upande huku umeegemea upande moja unakuja upande mwingine.
Kutoka chini unaamka kwenda juu, kuinuka. Alafu inika ni kubend.
Kuinuka ni kutoka chini kwenda juu. Inika ni kubend.
Inuka ni kutoka chini kupanda juu.
Na inika tuseme ni ile ni kuingiza kitu.
Nasikiaga ndugu zetu wa huko barabara wakisema inikanye, si ndio kuinika?
Kabisa sijui.
Inkanye.
Inkanye haiko hapo.
Kuna wengine hata mtandaoni wanasema inuka wanaifahamu, hii inika wanaisikia leo. Munene, tofauti ni gani?
Mimi sasa nimefanya nini?
Umekaa.
Nikifanya hivi?
Umeinuka.
Nimesimama. Bakina Bakari anafanya hivi kwa nini?
Karate.
Karate.
Hivyo ndio inika.
huku ndio Alafu inuka.
Inuka.
Shamaliza.
Ah.
Lakini sasa kuna tofauti ya kusimama kunyanyuka na kuinuka.
na
Mwili ukiubeba kama ulivyo, ima kwa kutumia mikono, ukanyanyuka ulipo, umeinuka. Sawa eh? Lakini kama nimekalia kitu alafu nataka kutoka kwenye kile nilichokikalia nipande juu, kwa hivyo ninasimama.
Na ukiinika baka tuonyeshe
na wakati ambapo unafua mathalan, kule kupinda kwa mgongo, mato kuangalia chini, basi kule ndiko kuinika.
Aha.
Lakini kuinjika ni tofauti, ni unapoweka sufuria kwenye mawe ama mafiga matatu, unainjika. Naam.
Na ukiondoa hiyo sufuria unaepua.
Ehe, haiwa.
Basi ama ukiomba moto.
Ukiomba
kule moto wa kwetu mkwisha, waenda waomba kuni.
Aha.
Kule waja na kuni ambalo limewaka moto, alafu unaweka pale kwenye moto wa kwenu.
Ile kuni inawaka moto inaitwa kijinga.
Basi na unakifanya nini?
Kichinga kwa Kiswahili.
Basi na ukikiweka pale kwenye mwendo wenu
unakichomekea.
Basi.
Aha. Sio kuingiza. Kuchomekea. La, nasema tu.
Yaani neno kuchomekea kwa sababu moto unachoma. Kwa hivyo kijinga au kichinga cha moto kinachomekewa kwenye mafiga.
Basi.
Ni vile unavyoashiria ndio unanifurahisha.
Ndio, ndio.
Haya, kuna ile neno lingine mkadamu. Mkadamu la maanisha nini Munene?
Mtu ambaye yuko kwenye mjengo ama kwenye mnajenga nyumba, mnamuita foreman. Yule ambaye anawasimamia wale mafundi, foreman.
Ndio mkadamu.
Na ni jina la Kiarabu mkadamu ni kwamba ni watu hususan ni shamba. Mahali pana manokoa, wafanyakazi wa shamba wanaosimamia shamba wanaitwa manokoa. Kwa hivyo mahali kuna manokoa, mkadamu ndio mkubwa wa manokoa na wafanyakazi wa shamba.
Na nyapara
Ndio. Nyapara ni mkubwa wa mkadamu.
basi.
Ah.
Lakini nyapara anatumika kwenye kazi zote, ila mkadamu na nokoa ni shamba.
Lakini mnyapara mkali hakutandika kule wenzetu walipelekwa Marekani, wale ambao waliuzwa kwenye umaabusu, hao waliowatendea unyama ndio manyapa.
Ndo manyapara.
Basi.